Huyo ndo mama Chifangaya, Samia mama, tunakuombea sana. Samia ongoza njia, tuna imani nawe. Kilimo biashara, umeonesha nia. Miundombinu ya kilimo iko sawa, tayari kwa uzalishaji. Hivyo karibuni sana wafanya biashara na wawekezaji. Naye Waziri Bashe amesema kwamba tupenda kuona vijana waje kuwa manamba tena kwenye nchi yao. Ardhi
Kwa jina naitwa Matias Bernard, natokea Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu, kituo cha kudhibiti baa la panya Morogoro. Tumekuja kuhudhuria maonyesho ya Mama Samia Expo 2024. Sisi kama kituo cha kudhibiti baa la panya tumekuja hapa na aina mbalimbali za panya ili kuweza kumwezesha mkulima kujua aina za panya na namna gani anaweza kuwadhibiti huko majumbani na mashambani. Sambamba na hapo, tumekuwa tukifanya shughuli za udhibiti wa panya katika wilaya mbalimbali hapa nchini. Kwa tumeendelea kuwahudumia wakulima mbalimbali kupitia halmashauri ambazo tunafanya ushirikiano sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wahudhurie kwenye maonyesho haya, wakaribie kwenye banda letu la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Mimea, kitengo cha kudhibiti baa la panya Tanzania, ili waweze kupata huduma mbalimbali na namna gani wanaweza kukabiliana na hao panya ambao ni wasumbufu katika maeneo yetu ya majumbani na mashambani, sambamba na maofisini na maghala ya chakula.
Jina langu ni Alex Josephat Mosha, ni afisa mkaguzi Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu katika mpaka wa Horohoro. Tupo hapa kwenye maonyesho kutoa elimu kwa wakulima na wafanyabiashara kuhusu taratibu za kupeleka mazao nje ya nchi. Nachotaka kuelimisha ni kwamba kabla hujapeleka mazao yako nje ya nchi, watakiwa ujue sifa za hayo mazao ili usije ukafika mpakani ukaambiwa hayafai. Kwa mfano, unataka kupeleka mahindi nje ya nchi, kwanza utakiwa uwe na kibali cha serikali imekuruhusu kupeleka mazao nje ya nchi. Pili, yale mazao ambayo unayapeleka yanatakiwa yawe na sifa. Mahindi kwa mfano yanatakiwa yawe yamekauka, yasiwe na wadudu na yasiwe na uchafu wa aina yoyote utokanao na mimea. Ukifika mpakani utapata huduma zetu na utapeleka mzigo wako nje za nchi. Kwa hiyo unatakiwa unapeleka mazao, unatakiwa umejiandaa yawe na sifa ambayo yanakubalika nchi husika. Usikurupuke ukaja na mahindi ambayo ni mabichi yakakuletea yakazuiliwa kwa sababu ya kueneza sumukuvu ambayo ni inaharibu afya ya binadamu hata kwa mifugo vile vile. Hivyo tunawakaribisha wakulima, wafanyabiashara waje katika banda letu wajifunze taratibu na kanuni zinazohitajika kwa ajili ya kuexport mazao. Fursa za kuuza mazao nje ni kubwa, walime kwa wingi, wauze ndani ya nchi, ziada wauze nje ya nchi. Karibuni sana, mjifunze, mpate elimu na muweze kufanya kilimo chenye tija kwa manufaa ya uchumi katika familia zenu.
ikatoa mama, BBT imepamba moto, tujitosheleze kwa chakula, tuilishe na dunia. Ardhi ikatoa mama, vijana sawako shamba, lengo tupate chakula tele, tuhudumie Afrika.